Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Adam Mchomvu, mambo vipi?
Yeah, poa sana mzee wangu, niambie.
Shwari. Unaendelea ku count the blessings kwa sababu kupitia ukurasa wako wa Instagram pia you showed kwamba yeah man, you are alive na unaendelea ku hustle. Earphones za Apple Adam zinakuja soon. Let's talk about it. Idea ilianzia wapi, zimefikia wapi na lini zitakuwa madukani?
Ya idea ilianza tu miaka mingi kidogo as Adam Zepo Creative Agency. Logo imekuwa kubwa, nimeweka kama DP kwenye Instagram yangu pale, watu wameshaielewa. So this time around ni time ya kuingiza bidhaa sokoni. Imekuwa headphone kwa sababu kila nikichungulia nani amefanya nini, wameshatengeneza perfume, wameshatengeneza nini, wameshatengeneza nini. So mimi niko kwenye music, nifanye nini ambacho kinahusiana na mambo ya music? Naona headphones na bongo hamna, so nikaona ndo hiyo kitu cha kwanza nianze nacho. Sio cha kwanza tu, nishafanya biashara zingine nyingi tu, lakini hii ndo itakuwa plan ya 2019 kuingiza headphones, lakini pia kuzindua creative house ya Adam Zepo pia. Yeah.
Na hizi hapa phones zinakuwa ni like unaenda kwenye kampuni, yo dude, tengenezeni, I need just the brand, ama ni wewe mwenyewe unaziproduce?
I say ni kweli Tanzania viwanda, lakini kuproduce hapa Bongo bado. Hiyo ni unaenda kiwandani, unawaambia unataka headphones za design gani, mna bargain, mnaelewana, wanatengeneza, wanabandika lebo, wanadeliver mzigo, tuna supply sokoni.
Zimeishia wapi kwa sasa hivi, kwa maana kwamba kwenye process za kuzileta nyumbani,
Kuishia wapi bado hazijaisha, ndo kwanza zinatengenezwa.
kwa maana kwamba process zimeishia wapi, zimefikia wapi?
Zimefikia wapi?
Thank you.
Yeah. Almost done, karibia inaisha. Nafikiri kwenye mwezi wa pili mwishoni wa tatu zitakuwa zimeshaingia mjini na watu wawe ready kusupport. Ni Bluetooth headphones, unaweza kutumia kwenye simu yako, kwenye gari, kwenye laptop, kwenye pad, wherever, as long as ina YouTube unaweza ukajiconnect pale ukaenjoy, na unaweza ukaacha simu yako hapa ukatembea mpaka nje kule karibia sijui mita ngapi, bado ina catch. Kwa hiyo ni kitu kizuri yani kuwa nacho.
Imetumia gharama ngapi mpaka kuhakikisha kwamba mzigo umesimama?
Gharama ni kubwa sana, sababu hata mzigo bado haujaja, tusiongelee hasara, yani nitakuwa sifanyi. Kwa hiyo bora tu nikaushe, nijipe moyo, mzigo uje, watu wa support, tuweze kuishi vizuri.
Na kwa wale ambao pengine wanatamani kufanya pre-order, wanaruhusiwa na wanafanyaje pia kama wanaruhusiwa?
Itakuwa ni haraka sana. Acha tumalizane na mwaka 2018. Mwaka ulikuwa busy kidogo, unajua tungefanikiwa kumaliza kama ambavyo tumepanga, Fiesta ifanyike iishe, After School Bash ifanyike iishe, labda tungezindua kwenye New Year, lakini Fiesta ikazuiliwa, mparanganyiko katokea pale, mara Fiesta ipo, mara ipo, mara mara inabidi utulie, siwezi kusafiri mpaka Fiesta iishe. Kwa hiyo ndo Fiesta ndo hii hapa leo tunatisha hapa, nafikiri baada ya this one itakuwa okay. Kwa hiyo watu wajipe moyo, waendelee kusubiri. Mambo za pre-order nitawaambia lini itakuwa ready for that.
Watu huwaga wanasikia tu Adam my Apple, Adam my Apple au Adam Apple. They don't understand Apple ime stand for what. Leo wamekutana na logo inaitwa Adam Apple Headphones. Wanashtuka, Adam Apple ilianzia kwenye headphones ama ilianzia wapi? Let's talk about Adam Apple.
Sawa, kwanza mimi ni Adam, jina langu au vipi? Adam alidanganywa na Eva akala tunda, lile tunda linasemekana ni apple, you know what I'm saying? Lakini pia kila mwanaume mwenye hii koromeo inaitwa Adam's apple. Kazi yangu mimi ni hata wewe unayo hiyo, ni Adam's apple. Kila mwanaume anayo, inaitwa Adam's apple. You can google that. Lakini pia mimi ni mtangazaji, kazi yangu ni kupresent, ambao natumia pia sauti kutokea kwenye koromeo. Kwa hiyo from there ndo nikaona hii Adam's Apple inafaa kuwa jina langu, yani kuwa jina ya kampuni, sababu natumia vocal langu. Lakini pia imezalisha vitu vingine vingi, zitakuja ma apple kweli, watu watakula ma apple, watakula ma apple juice, yani plans ziko nyingi. Tuombe tu Mungu zi move kama ambavyo nimezitarget.
So far Plans ziko nyingi, lakini plan ya Adam Apple Headphones ndo tayari tunaiona.
Yes.
Iko on public na pengine soon kama ambavyo wamesema 2019 basi ndio zinaingia. Kuna yoyote nyingine ambayo tunatarajia kuiona hapa soon?
Mishaona vitu vingi, mishaona Kanikia season 1, mavazi hayo, ameona Kanikia season 2, you know what I'm saying? Ma t-shirt, nishafanya t-shirt za malogo kibao. So sasa hivi tunatengeneza headphones zinakuja, tegemee ma Apple Juice, fikiria majioni, vitabu vya wanafunzi mashuleni, a lot of stuffs in my head kwa kweli.
2018 Mazendo huo hapo umeenda sasa. Au sio mshikaji wetu tena. Anabaki kwenye historia tu. Tajie list ya wasanii watatu ambao kwako kwa mwaka 2018 true say ni the best.
Nice one. Kwanza Nedy Music ameprove kwamba ni msanii mkali, ana perform, anaimba, unajua amechukua international tuzo, shout out kwake. Lakini msanii mwingine ni Whozu, alikuja kama comedian kwenye social medias, lakini this time around anapiga shows, performance zake zinakuwa nzito, watu wanamuelewa, big up kwake. Lakini mtu mwingine ni Dogo Janja, ameonyesha ukubwa sana pia sasa hivi, ameonekana kukua, yani ni mtu pia anafanya vitu kwenye jamii, unajua, yani ni zaidi ya mziki, lakini pia anafanya vitu kwenye jamii. Tumefanya naye mafiesta fiesta mikoani, vipepeo, wanafunzi wako na shida tofauti tofauti. Dogo Janja anakuwa front line kwa support, labda kimtonyo na vitu kama vile. Kwenye social media ukiona sijui nani anahitaji msaada gani, Dogo Janja yuko front. Kwa hiyo anatumia nafasi yake vizuri, jina lake na umashuhuri ambao anao, anafanya vitu kwenye jamii pia. Nafikiri ni msanii ambaye anafanya vizuri 2018.
Track tatu za kufungia mwaka.
Ushindi tena Lodize ni track ya hope sana, au vipi? Ushindi tena Lodize. Benson Auzimi, bonge la dude lile, mimi nalikubali. Na ningesema nilipize. Hey, Ibranation pia ngoma kali 2019.
Haina noma. Chochote ambacho ulitamani kukifanya 2018 kikashindikana kabisa, yani yale malengo yakaenda.
Ya albamu yangu ya maisha nilikuwa nimeplan nitoe, nimefanya paka listening party Rock City Mwanza. Salute kwao kwa support walionipa, walikuja kwa wingi, lakini haijatoka na haijatoka purposely. Nafikiri ningeitoa labda ningeilose, sababu ni album kabisa. Za album inazungumzia maisha na ni maisha yanayonihusu na nisingependa ipotee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navitengenezea kama short film kwa ajili ambacho itakuwa inazungumzia ile album inazungumzia kitu gani, lakini pia ya watu wakae tayari kwa ajili, yani kabla ya kutoa Maisha the album, pia nitatoa Mix Plate volume 1, alafu pia nitatoa album nyingine. Hiyo Maisha nitafanya isikilizie kwanza, nitengeneze uaminifu kwa watu. Wakisha amini kama kweli inawezekana huyu jamaa, wakishaelewa ndo nitawatolea ile, wasipoelewa itabaki ndani.
Fanya ubatizo kwa msanii mmoja wa kike mmoja wa kiume ambao 2018 na 19 awe mkali.
Na kuna rapa mmoja mkali sana kinoma kichizi, sema sasa hivi anafanya Taxify, Motra the future. What's wrong with you my brother? Game inakusubiri, ana rap sana, ana uwezo mwingi sana. Sijui anakwama wapi, lakini naamini time will tell. Sio muda wake labda bado, lakini ni mtu ana uwezo sana. Huyo ni wa kiume. Wa kike, wa kike, Tifa, sijui uko wapi Tifa, nakumisi sana, we ni rapa mnoma sana, usijifiche huko uliko, wake up, it's your time 2019.
Asante sana. 2019 na hao washikaji ndio wamewabariki kwenda kufanya wonders. Anyways, let's talk about chochote ambacho unatamani kusema ambacho mimi sijakuuliza.
Aha, ya sasa hivi bana, industry imekuwa, wasanii wanajielewa, wanatoka na product zao. So Watanzania wao wazalendo kwa support Mwana FA, Fine, Body Spray, Vanessa, Bora Shoes, Sijui nani Flavia na rangi za kucha, sijui Wolper na mashine za kushona nguo, sijui nani mpiga picha mkali, sijui nani production kali. Yani tupeane support wabongo wabongo, loko loko, mtu akitoa kitu tununue, yani tukimbilie madukani hivyo. Sisi hakuna mwingine wa kutusupport, kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tushikane mikono, yani hivyo.
Asante sana kwa time yako, brother.
Appreciate bro, appreciate.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.